Mchango wao katika maendeleo ya taifa letu. Kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kuhabarisha wananchi kuhusu shughuli na mipango ya serikali na kuhamasisha ushiriki na ushirikishaji wa wananchi katika shughuli na mipango hiyo. Aidha, baadhi ya mitandao ya kijamii imechangia sana katika kulinda na kudumisha amani, umoja, ushirikiano wa kitaifa. Hali kadhalika, mitandao hiyo imekuwa na nafasi kubwa katika kutangaza nchi yetu pamoja na kuongeza taswira chanya ya nchi yetu. Ndugu washiriki, vyombo vya habari vinaweza kutoa mchango chanya endapo ninyi wana mitandao ya jamii mtazingatia uzalendo, weledi, maadili ya taaluma yenu. Kinyume chake, taswira yetu inaweza ikafifia na ikaleta matatizo kwenye maendeleo au taswira ya nchi. Ninyi ni mashuhuda wa madhara makubwa ambayo baadhi ya nchi nyingi hapa duniani zimekumbana na hayo baada ya waandishi wa habari kushindwa kufuata misingi ya taaluma zao na kuingiza mambo ya propaganda ya kichochezi ambayo zimekuwa ni chanzo cha machafuko katika nchi hizo. Ndugu washiriki, nimefurahi kuona jitihada zinazofanywa na UNESCO na pamoja na Meta kuhakikisha kwamba Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Idara ya Maendeleo ya Maelezo inakuza uhuru wa vyombo vya habari na kupata mafunzo ya jinsi nzuri ya kutumia mitandao ya jamii hasa kwa vijana wa kike na wa kiume.
Tunahitaji elimu ya matumizi sahihi ya mtandao. In an area where information flows freely and rapidly, our ability to think critically and understand what we see online is crucial. Media and information literacy helps us distinguish truth from lies, identify credible and reliable sources. It is not enough to just consume information. We must engage with it thoughtfully, asking ourselves where it comes from and what is its purpose and what it means for us. Matumizi salama ya mtandao ni usalama wetu pia. It's very important. Kufikiri kwa umakini. Critical thinking is our most powerful tool in this digital age. It enables us to analyze information objectively, make informed decisions, and participate actively in discussions. By building these skills, we not only protect ourselves from misinformation, but also contribute to a more informed and engaged society.
Jambo hili ni muhimu sana kwa wasanii, lakini sio kwa wasanii tu na watengeneza maudhui, na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunaenda kutengeneza nafasi za ajira. Kama unavyojua sisi kwa Tanzania tuko kwenye namba za juu sana kwenye nchi zinazoongoza kutumia mitandao. Maanake vijana wetu wanatumia sana mitandao ya Instagram, sijui TikTok, sijui Facebook. Lakini kwa kipindi chote tulikuwa tupati kitu, wanatumia tu, unaona, mpaka wazazi wanalalamika, unashinda tu Facebook, unashinda tu Instagram. Lakini sasa hivi tunakoelekea, mtu atatumia Facebook, atatumia Instagram na atalipwa. Maana yake tunaanza kuona sasa ule umuhimu wa kitu ambacho tumekuwa tukikifanya, unaona. Na Tanzania tutakuwa kama nchi ya tatu kama sikosei kwa Afrika. Nigeria wameanza tarehe 1 mwezi wa 7, wanalipwa sasa hivi. Kenya walishaanza, na Tanzania tunaingia kwenye huu mlolongo wa mataifa yanayolipwa. Kwa hiyo mimi nisisitize, niwaombe Watanzania watengeneza maudhui na waanze kutengeneza sasa maudhui ambayo yana Utanzania ndani yake, ambayo yanaweza yakatutangaza sisi kama taifa huko duniani. Kwa sababu bwana, mitandao hii inavunja kile kitu tunasema barriers. Unaweza ukaposti kitu kimoja sasa hivi, mtu aliyoko labda Arusha anakiona na aliyoko New York anakiona kwa wakati huo huo ambao umeposti. Kwa hiyo tukitengeneza content ambazo zina Utanzania ndani yake zitatusaidia kututangaza Lakini pia itatusaidia kuonekana Watanzania ni wa namna gani. Kwa hiyo tuzingatie hayo mambo, tuzingatie maadili, lakini pia tutengeneze kwa wingi na sisi tuonekane duniani.
Wa Shabani Matwebe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii JUMIKITA. Leo tuko hapa kwenye semina na watu wa UNESCO na watu wa BAKITA, lakini kikubwa kwenye semina leo ni kama sehemu ya kwamba limefunguliwa dirisha kwa vijana, hasa wale content creator. Kwa hiyo mimi kwa kifupi niseme tu, natoa wito kwa vijana, kwanza tuwe na uweledi wa kuhudhuria semina kama hizi, lakini pili tutumie nafasi hii kujifunza, kuona sasa digital platform inaweza katufanya tuishi na tutoboe, kwa sababu ndani yake sasa inakuja na maslahi mapana ambayo vijana badala ya kutafuta ajira mtaani tunaweza tukajiajiri wenyewe. Kikubwa hapa nimesikia watu wa Meta wanazungumzia, wanakuja na mpango mkakati wa kuwalipa watu Facebook na Instagram. Kwa hiyo sasa sio tu sasa Instagram kuposti matangazo ya kuuza nguo, kuuza viatu. Instagram itakuwa inalipwa moja kwa moja kutokana na vile ambavyo impression yako, na Facebook itakuwa inalipwa moja kwa moja kutokana na vile ambavyo impression yako ya watu wanavyokuja kuingia kuangalia maudhui kwenye channel yako au kwenye page yako. Kwa hiyo sasa vijana tujikite kwenye kutengeneza maudhui mazuri ambayo yatawavutia watu wetu kuja kuangalia kwenye peji zenu ili mpate malipo moja kwa moja kutoka Instagram na Facebook. Watu wengi tumejikita kwenye umbea umbea na nini, lakini fursa ziko nyingi. Tumejifunza hapa, tumeambia wako watu wanatakiwa wadili na afya, wengine wanatakiwa wadili na mazingira, wengine wanatakiwa wadili na kilimo, wengine wanatakiwa wadili na mambo ya elimu, wengine wanatakiwa wadili na mambo. Kwa hiyo tumefunuliwa hapa kwamba badala ya kuhangaika na vitu ambavyo lapsha lapsha, fulani kafumaniwa na fulani, fulani kuna skendo, fulani kuna hivi, tujikite kwenye maudhui makubwa ambayo yatakufanya uaminike na jamii, ambayo yatakufanya sasa digital platform ikutoe uliko sasa kwenye kuganga njaa mpaka kwenye kutoboa. Asante.